Moja kati ya taarifa iliyogonga vichwa vya habari siku zilizopita kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile video iliyokuwa ikisambaa ikimwonyesha binti aliyekuwa akibakwa na kulawitiwa na vijana ambao ilitajwa waliagizwa na afande wao. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya amesema jalada la kesi ya vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika. Vijana hao wanaodaiwa kutumwa na afande, wanne kati ya sita wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo liliibua mijadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Ukamataji huo umewagusa pia watu wengine wanane, kati yao wakiwemo wanne waliokamatwa kwa kukiuka sheria za kusambaza picha mjongeo, yani video za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha tukio hilo la ukatili. Jana Jumapili, Agasti 18, 2024, RPC wa Dodoma Teopista akizungumza na chombo cha habari cha Mwananchi kilichotaka kujua ni nini kinaendelea juu ya watuhumiwa hao, alisema katika uchunguzi wa jeshi la polisi ilibaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, yani kahaba. Neno askari ni general, jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo.